Yuko boarding, usomi naye. Unachofanya ni nini? Ingia kwenye maombi. Baba, kamata hatua zake. Baba, kamata kitanda anacholalia. Ni kweli yuko Moshi, mimi siwezi kufika. Ni kweli yuko Mbeya, mimi siwezi kufika. Lakini kupitia haya maombi, malaika akafanya kitu kwa ajili ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na haijalishi amefungwa kamba, haijalishi amefungwa kamba kwenye mikono, haijalishi amefungwa kamba kwenye miguu, haijalishi amezungukwa na watu 16, malaika akifika anahakikisha nuru kwanza inawaka. Hey. Ningekuwa na muda ningewaambieni. Maandiko yanasema naye malaika akaingia kwenye kile chumba. Andarabozanta bayeko. Ni kiumbe hiki cha kiroho kikaingia kwenye kile chumba. Kilivyoingia kwenye kile chumba, maandiko yanasema chumba kikapata mwangaza. Acha na iwe nuru kwenye kile chumba. Chumba kilivyowaka pande zote, maandiko yananiambia, maandiko hatuelezi habari ya hao walinzi walikimbilia wapi. Nuru ikazuka pande zote. Alafu akaenda akampiga Petro ubavuni. Unajua maana ubavuni? Yesu aligongwa mshale, amini mkuki ubavuni. Petro ndo alikuwa mhubiri wa kwanza mara baada ya Pentecost. Maana yake yeye ndo alikuwa foundation ya kanisa. Ukizungumzia kanisa la kwanza, foundation ya kanisa la kwanza alikuwa Petro. Ndio maana Yesu alipigwa mkuki ubavuni. Malaika naye alienda akampiga Petro ubavuni. Hey, wewe ndo msingi wa kanisa, inakuwaje unalala huku? Lakini ni kwa sababu gani? Kuna watu walimuomba Bwana kwa juhudi. Wewe omba maombi yako ya ugali. Baba, nakushukuru nimeomba haya machache nikiamini utajibu kwenye mengi. Amen. Roho Mtakatifu nakupenda. Dakika mbili hizi nilizoomba utafanya. Wewe nani kakwambia wewe? Wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilijipanga kuja kufundisha ila sema sasa kwa muda kadogo nikaona tu nihubiri watumishi wa Bwana. Tupige makofi mengi mengi kwa ajili ya Jehova. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiwa unaomba, manake unawaingiza hawa kazini. Na nikuongezee njia ya pili ya mwisho, mtumishi wa Bwana, neno. Ukiwa unaomba na ukiwa uombi malalamiko, kuna watu wanaomba malalamiko, ukiwa unaliomba neno. Kwa sababu kusoma Zaburi ya 103 mstari ule wa 7, maandiko yanazungumza, amini Zaburi ya 103 mstari wa 20, maandiko yanasema hawa wako so sensitive wakilisikiliza neno la Bwana na kwenda kulitenda. Manake as you pray, kipindi ukiwa unaomba, wenyewe wako sensitive na neno. Neno likitamkwa, they are so active. Na neno likitamkwa ni kama vile ambavyo nzi akiona sukari, akiona kitu chochote kinachomuattract. Kwa hiyo malaika na wenyewe akisikia kuna mama yuko Mbezi Beach, anasema rako janta bayeko, natamka uponyaji, imeandikwa. Akishasikia tu lile neno imeandikwa, malaika wanashtuka. Imeandikwaje? Tukafanya nini juu ya hiko kilichoandikwa? Imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mume wangu amepona kule ICU. Oh, wanaanza paka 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 mpaka ICU kanta. Halo, tumeambiwa imeandikwa umeponywa. Unafanya nini hapa kwenye hii oxygen gas? Toka. Mwamba ananyanyuka. Jina la Bwana libarikiwe sana.